Karibu tena, na hii ni sehemu ya mwisho na sehemu ya tano katika somo letu, namna ya kuweza kufanya kilimo biashara. Na katika sehemu hii nataka nikupe mbinu tofauti tofauti ambazo zitakusaidia wewe mkulima kuweza kuongeza kipato cha ziada nje tu ya kulima au kufuga. Kwa sababu kulima au kufuga tu haitoshi kuweza kukuletea wewe mapato ya ziada. Mkulima mjanja au mfugaji mjanja ni yule ambaye anafikiria mbali zaidi na kubuni mbinu tofauti tofauti ambazo zinaweza zikamsaidia kuongeza kipato chake katika mradi wake wa kilimo na ufugaji ambao ameuchagua kufanya. Njia ya kwanza ambayo ni rahisi na njia ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia kwa urahisi ni kwamba kuongeza ufugaji wa ziada au kilimo cha ziada katika sehemu ambayo unafanya hicho kilimo. Na maana gani? Kwa mfano tu target yako ni kufuga nguruwe tu, lakini katika eneo lako sio tu unaishia kufuga nguruwe, unaweza kuongeza ufugaji mwingine ambao unaweza ukawa ni wa ziada, lakini pia utasaidia wewe kuweza kuongezea mapato. Fikiria kwa mfano labda unafuga nguruwe, lakini pia baada ya kufuga nguruwe ukatumia hayo mbolea na samadi, labda kulima mahindi nje au kulima mboga mboga nje, tayari utakuta tayari imesha kupatia mapato ya ziada. Kwamba mradi wako mkubwa ni ufugaji wa nguruwe, lakini pia unapata mapato madogo madogo kupitia kitu kingine ambacho unakifanya katika eneo hilo. Kitaalamu tunaweza tukaita hii njia diversity crops and production, kwamba huishi katika kufanya kitu kimoja tu, unaongeza vitu vya ziada ambapo kwa namna yoyote ile basi haitaishia tu kupunguza risk kitu, lakini pia itasaidia wewe kuongeza mapato ya ziada na mapato mengi sana nje ya ule mradi ambao ni mkubwa. Njia ya pili ni kuanza kufanya kilimo hai au tunaweza tukasema sustainable farming practice. Mkulima ambaye anaziadopt hizi njia au mkulima ambaye anazichukua anaanza kufanya kilimo hai anakuwa na advantage nyingi nyingi. Si tu kwamba ana uwezo wa kupunguza madhara katika mradi wake, lakini pia ana uwezo wa kupunguza gharama, kwa sababu kuna vitu vingi sana anakuwa ameviepuka katika kufanya kilimo hai. Kwa mfano gharama za madawa, gharama za mambo kemikali zingine zinakuwa zinapungua. Lakini haiishii hapo tu, ana uwezo wa kuongeza mapato kwa namna kubwa sana, kwa sababu watu wako willing au watu wako tayari kulipia pesa nyingi kuweza kununua vitu ambavyo vimelimwa kwa kilimo, vimefanywa kwa kilimo hai. Fikiria mtu unalima mboga mboga na unafanya bila kutumia kemikali zozote zile. Au fikiria labda mtu unafuga ng'ombe na unamtunza kwa njia ambayo ni ya asili kabisa. Hii inakuwa kwanza ni advantage kwako pale unapokuwa unafanya promotion, kwa sababu watu watakuwa willing au watakuwa tayari kuweza kulipa hela yoyote, kwa sababu wanajua wanachokipata ni kitu ambacho hakina kemikali na ni kitu ambacho ni kizuri kwa afya. Kwa hiyo mkulima mjanja au mfugaji mjanja na unataka kufanya kilimo biashara, unaweza ukatumia pia hii njia, either ukaadapt kilimo hai kwa ajili ya kujiongezea ubora zaidi, lakini pia kuweza kujiongezea nafasi nzuri ya kupata mapato mengi na ya ziada. Njia nyingine ni kwa kuongeza thamani mazao au product zako katika shamba. Kitaalamu tunaweza tukasema add value through processing and packaging, na maana kwamba unaongeza thamani kwa kuiprocess au katika kuipack bidhaa zako. Kwa mfano tuchukulie mfano mtu anayefuga kuku na anachinja na kuuza, lakini namna anayouza yeye anauza kwa kawaida tu, labda anauza anachinja anauza bila kuipaki au kuiongezea thamani. Au mwingine anafuga kuku tu na baada ya kufuga kuku anauza wale kuku walio wazima. Kuna utofauti mkubwa sana kwa mtu ambaye anaongezea thamani. Fikiria kwamba mtu unafuga kuku mwenyewe, baada ya kufuga kuku mwenyewe unachinja mwenyewe, na uishi kuchinja tu, unaiprocess na kuipackage na kuibrand na kuipeleka sokoni. Unaweza ukauza kwa bei kubwa kabisa nje, tofauti na mtu yule ambaye ameamua kuishia tu kufanya kwa kawaida. Kwa hii ni njia nyingine ambayo ni nzuri sana na ni rahisi kuweza kuongeza mapato katika bidhaa zako. Unaweza ukaenda extra mile, ukazidisha, ukaziprocess, lakini pia ukazipackage bidhaa zako na kuziongeza thamani, na hivyo kuweza kuwa na nafasi kubwa sana ya kupata pesa nyingi sana katika bidhaa zako. Njia nyingine ambayo inaweza kusaidia ni kwa kuuza moja kwa moja kwa wateja. Hii inasaidia kupunguza namna ambayo unaweza ukapoteza mapato katika hii process nzima ya kutafuta mteja hadi kumfikia mteja. Fikiria mtu ambaye anauza bidhaa zake moja kwa moja restaurant, au fikiria mtu anayeuza kabisa bidhaa zake moja kwa moja viwandani, au fikiria mtu anauza bidhaa zake moja kwa moja kwa kuwafuata wateja.
Ni tofauti na mtu ambaye anasubiri labda watu wa masoko au dalali waweze kumsaidia kupata masoko. Ukifanya moja kwa moja, kwanza unajihakikishia uhakika wa soko, lakini pia inakusaidia wewe kuweza kufahamu exactly soko linahitaji nini na bei gani ambayo upange katika soko, na hivyo kusaidia mkulima kuweza kupata mapato ya ziada tofauti kabisa na mtu ambaye hafanyi hivyo. Nafasi nyingine ambayo watu haifahamu na watu wanaweza hawaichukulii serious ni kufanya kitu kinaitwa agrotourism. Tunaposema agrotourism tunamaanisha tunajumuisha kilimo pamoja na utalii. Ina maana unatumia shamba lako kuwapa nafasi watu kuweza kuona, lakini pia kuweza kujifunza huku akilipa pasenti fulani. Hii ni namna nzuri sana kwa sababu watu wanatamani sana kujifunza kuweza kuona moja kwa moja. Watu wanatamani kufanya kilimo au ufugaji lakini hawajui namna ambayo wanaweza wakafanya. Kwa hiyo ukioffer opportunity hii, watu wanakuja kutazama, lakini pia wanakuja kujifunza na wanakulipa ada. Lakini kitu kingine watu wanafanya kama farm stay, kwamba mtu anakuwa anajenga mabanda yao, I mean anajenga nyumba nzuri katika farm ile na kuwapa watu opportunity. Either watu ambao ni wageni wanatamani sana kufika shambani kuona kazi ambazo zinafanyika shambani, kuwa involved moja kwa moja au kujumuika moja kwa moja, kwa sababu ni vitu ambavyo hawajawahi kufanya. Kwa hiyo mtu ukifanya kitu kama hiki pia inaweza kukuongezea nafasi kubwa sana ya wewe kuweza kupata mapato mengi, kwa sababu watu wanatamani kujifunza, watu wanatamani kushiriki, lakini hawana opportunity hizo. Hiyo ni namna nyingine na nafasi nyingine sana ambayo wewe mkulima ukiitumia basi inaweza kukuletea mapato, lakini pia na faida kubwa sana katika shughuli zako za kilimo au ufugaji. Lakini njia nyingine ni kushiriki katika programu mbalimbali za serikali ambazo zinawashirikisha wakulima lakini pia mashirika mbalimbali. Hizi ni namna nzuri sana, watu wanakuwa wanazichukulia poa, lakini unapokuwa unashiriki katika programu mbalimbali either za serikali au za mashirika, inakupa knowledge ya ziada, lakini pia inakufungulia opportunity nyingi nyingi. Mara nyingi hizi organization au serikali inatoa nafasi labda ya mikopo au inatoa nafasi labda ya mafungu kwa watu ambao wameshiriki katika hizo program. Kwa hiyo kama una uwezo na una nafasi, basi unaweza ukashiriki pia, usiishie tu kufanya kilimo, basi ukajishirikisha katika hizi program na kujitengenezea nafasi ambazo huwezi ukazipata kirahisi ukiwa tu unafanya na umekaa nyumbani au unafanya kwa official zaidi. Njia nyingine pia ni kwa ku-apply technology au kwa kutumia teknolojia katika shughuli zako za kilimo. Kwa sababu gani? Unapotumia teknolojia inakuhakikishia uhakika wewe kuweza kupata mazao mazuri na yenye ubora na hatimaye kuweza kupata bei nzuri sokoni. Kwa sababu unapotumia teknolojia unapunguza riski nyingi nyingi ambazo zinaweza zikawa zimeambatana katika kilimo. Kwa mfano, watu wanaotumia GPS au watu wanatumia labda drip irrigation, watu wanatumia irrigation systems, watu wanatumia namna tofauti tofauti. Inapunguza zile riski ambazo kwa kawaida usingeweza kuzipunguza, na mwisho wa siku labda ungepata mazao machache au ungepata mazao ambayo sio bora zaidi. Kwa hiyo ukiapply technology au ukitumia teknolojia katika shamba lako, basi inasaidia sana kuweza kuongeza ubora wa mazao yako, lakini pia kuweza kuongeza tija katika kilimo chako. Lakini njia nyingine pia ni kwa kushirikiana na wakulima mbalimbali au wakulima tofauti tofauti. Hii inakupa connection, inakupa opportunity nyingi nyingi, lakini pia inakusaidia kuweza kubadilishana ujuzi na uelewa mbalimbali na hatimaye kuweza kuwa na namna nzuri ya kuweza kupata pesa. Mkulima ambaye anafanya kivyake vyake, kivyovyote vile huwa anapata changamoto nyingi, na opportunity inapokuwa inazitokeza basi inakuwa ni ngumu sana kuweza kuzitambua. Kwa mfano, unapokuwa unachangamana na wakulima wenzako, inaweza kusaidia kufahamu mkulima mwenzako yeye anafanya vipi na anapata vipi labda wateja au anapata vipi wateja wenye bei nzuri. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana wewe unapokuwa unafanya kilimo ufugaji, ni muhimu kwa kufanya collaboration au kufanya, I mean, naposema collaboration namaanisha kwamba kufanya ushirikiano na wakulima wengine. Hii inasaidia sana. Kumalizia tu ni kwamba kuna namna nyingi sana ambayo we mkulima unaweza ukajiongezea nafasi au opportunities za kupata pesa. Cha msingi tu ni kufikiria, kukaa chini, kuangalia katika kitu ambacho unakifanya au kitu unataka kukifanya kuna opportunities gani. Jaribu kubrainstorm, jaribu kushirikiana na watu wengine, lakini pia jaribu kufikiria mbali tu, nje tu ya kuweza kufanya kilimo au ufugaji ambao unafanya. Usiishie tu labda kufuga kuku, fikiria extra mile, au usiishie tu kulima labda mahindi, fikiria katika mahindi kuna nini ambacho unaweza ukakifanya na kikaweza kukuongezea thamani. Ni hicho tu ambacho tumezungumza, na nitumaini langu kuanzia mwanzo wa somo letu hadi hapa umepata nafasi ya kuweza kujifunza na kufahamu vingi. Na kusihi tu kama una swali lolote, basi kuna namba zetu hapo, unaweza ukatupigia, lakini pia ukatujulisha kwa lolote lile, au watu wakapiga tu kutupongeza kwa kitu ambacho tunakifanya. Sisi tuko tayari kuweza kukusaidia na kuweza kukusikiliza kwa wakati wote. Lakini pia katika mawasiliano, katika mitandao yetu ya kijamii unaweza ukawa updated na unaweza kutufuatilia hapo kuweza kufahamu na kujifunza zaidi. Mimi ni Imani Rubaba na nimefurahi sana kuwa nawe. Endelea kutufuatilia na endelea kujifunza zaidi. Asante, mpaka wakati mwingine tutakapokutana tena katika somo lingine.